Tangu Shishi amepata hela amenigeuka. Hela ni mchezo. Wanawake sijui mmeumbwaje jamani. Hamwezi kuzoea hela. Tumeanza pamoja Shishi Food, tulikuwa na masufuria mawili, tunakula ugali maharage, tukasema unajua kupika maharage tufungue hoteli. Sasa hivi una dili za serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anakupenda sana. Detail ninazo. Na hiyo ndio umenigeukia hapo, ukaona upendo wewe peke yako. Hamna shida yoyote. Shishi, nimekumisi sana kipenzi changu. Sasa hivi huko Dodoma nini? Kama ndio umeshajipatia madanga yakakupa hela ya kupanga Dodoma, utamjua Romi mpiga picha. Mwambwamwe.
I don't know what can I say, Bill Baba. What do you want? Why unasema hivyo? Mimi sijaelewa.
Utaelewa Mwambwamwe, unajua maana yake kwa Kiha. Mwambwamwe.
Nikupige nikuue mbwa. Ndio maana yake. What you can say? Listen to me. Hey, my name is Shishi Baby, and I'm here today. This is a beautiful night with my big brother Bill Baba, Fundi Manyumba, baby.
Yes. Sasa
Hey, don't come. Hey, just come.
nilikuwa nataka niwaambie watu jinsi mme wa Shishi anavyopambana kuungurumisha mashine kama hii.
Come. No, no.
Uwe na jasho la kutosha. Jasho kwanza sio nguvu, uwe na jasho, kwa sababu kama una jasho la kutoka unaweza ukatoka jasho ukaishiwa maji ukajikuta umezima.
Hey. Hey. Ni nini?
Kuungurumisha hii naijua hii.
Ni unajua it was your my boyfriend. It was your my boyfriend.
No, nilihadisiwa hivi vitu.
So why you? Na nani?
Mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja, nimehadisiwa vitu na Nuhu Uchebe.
Wewe kweli.
Sasa hivi tuko kwa mpiga picha, na nataka niwape taarifa, Shilole kwa mpiga picha hang'oki, kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini, unampiga hatoki, akimbilii nje, anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati. Yuko mume amejipanga sana kwenye ulisi.
Hivi
Kijana amejipanga kwenye ulisi, una Shishi Food tatu, akimbia aende wapi?
ni
Aache mali. Kashindwa tu uwekezaji.
ni wachezaji gani?
Mbona kama tumbo limejaa mwehu? Ashafanya nini?
Niko na mimba kwa kweli.
Ai ai.
Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu.
It's very nice.
I have half baby inside bila baba.
Nilimwambia kama hautamzalisha Shishi hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe, kwa sababu Shishi kama umzalishi, wiki ya kwanza ya tatu anakuvumilia, mwezi wa kwanza wa tatu anakuvumilia, mwaka wa kwanza wa tatu ni kama uchebe. Kaendelee kunyoosha magari, mwehu mkubwa huyu.
Jamani.
Uchebe ndio fundi pekee ambaye anaweza kubadilisha
Wewe na we listen to me. We mbwa tulia. Kwani hujaona mafundi wengine? Kwani mafundi hapa hamna? Afu Baba Levo, no, hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys, huyu vipi amepewa hela au I don't like it. Mother.
mother ben short.
Okay.
Okay, all in all we are happy na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa Shishi.
Listen. No, vibe. Ndio maana yake.
Wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa
Kwanza shati ulovaa umeiba ni ya mume wangu na umekuja, ndio maana haikutoshi.
Romi, ni makubaliano.
Hebu tuangalie, wandugu watazamaji, angalieni.
Ni makubaliano.
Ngoja, ngoja, ngoja. Makubaliano gani?
Ni makubaliano mimi na mume wako, niwe navaa nguo zake.
Hii inamtosha.
Nimemweka hapa kwako, ni yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini? Navaa nguo zake. Leo mimi ndo nimemweka. Ebane, Shishi, tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso.
Jamani, mmeona eh? All right, all right.
Jamani, wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe ni tofauti sana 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 na vibe ambayo tuko nayo.
Unaitwaje? Ehe.
Wimbo huu ni wa taratibu, slow.
Yes. Strong. Yaani upo kama listen, ngoja nijaribu.
Yes.
DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba.
Imba kwanza tusikie.
Ngoja nijaribu. Hinuha akasisi let you honey, honey baby. Unaijua hii nyimbo?
Yuko anaharibu hii EP.
Ngoja nimeuliza. Inaendana?
Haviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule We know love you.
Hey, huu wimbo hata mambo yako mbona kama unafeli?
Subiri.
Hey, please, I'm calm down.
Subiri Shishi, calm down, calm down. Wimbo unaitwa Wayo.
Aiwa.
Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso,
Ehe. Mbosso alikuwa ajala ukasema hivi, Shishi, niache nimalize.
subiri basi. Haya, maliza.
Shishi nisikilize, niko studio, niko na Mbosso. Mbosso amesema anataka kula ubwabwa, ubwabwa maharage na zile mboga za karanga kutoka Shishi Food. Nikamwambia it's okay, mpelekee kijana kwa sababu anatengeneza EP yake kali.
Kwa promo mbwa huyu kila sehemu anapenetratisha,
Mpelekee. Kwani Mbosso hajui kuhusu hilo?
anajua.
Sasa
We need to, tunataka to introduce.
of course.
Baada ya Mbosso kwenda kwa Diamond Platnumz, akawa ana nyimbo zake hizi za kuamsha popo, sijui huyu hapa huyu na vitu kama hivyo. Diamond akamwambia Mbosso, tunahitaji wimbo ambao utatumika wakati watu wapo kitandani wanafanya mambo ya mizagamuo. Sijui kama unanielewa.
Mimi sijakuwepo hapo.
Utaelewa. Tulia Shishi.
Sijakuwepo.
Calm down. So Mbosso akapewa jukumu la kutafuta wimbo wa slow, wa blues, wa R&B, na akaenda kumtafuta mtu kutoka Ufaransa, yule jamaa ambaye aliimba wanakuacha kuacha wanakuacha ungana.
Down. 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 Hebu aje tumuone kwani shida.
Calm down. Calm down.
Down. Down, down. Yeah.
Alikwambia Mbosso unyweshe pombe Shishi kabla.
Hey, Aisha.
So Mbosso amelitanua soko, amefanya ngoma na mtu ambaye yuko Ufaransa, na lengo
Sema Baba Levo. Ngoja. Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani.
mama, mimi nisema Lomi 3D ana roho ya jiwe.
Hivi wewe naye mbwa una shida gani?
Ukikaa kwa Mbosso ndugu yangu niteka eka. Bana, wimbo ni wa taratibu, unaitwa Wayo. Mbosso amemshirikisha mtu kutoka Ufaransa. Au sio bana? Na wimbo ni wa taratibu. Shilole.
Tumekariri kwenye amemsilikisha, sio amemshirikisha. Twende kwenye amemsiliki.
Tunaomba, kwani ukiachia gauni kwani lazima watu waone hips?
Jamani.
Huwezi kuachia gauni.
Anaitwa Mbosso, one the one Lola, my name is Shishi Bebe kona 1 and 2. Mbosso just come on the stage, achia ngoma inaitwa Woyo, waambie wananchi kwamba wewe ni the one and Lola on this tonight. Piga kelele nyingi kwa Mbosso.
Bana Mbosso, ngoma inaitwa Wayo. Tunaomba utuimbie wimbo, ni kwa ajili ya mizagamuo, ni wimbo kwa ajili ya watu kufanyia mapenzi.
Na
Ndio kazi ya huu wimbo.
mimi nitafanya.
Ni taratibu, tunaomba tuende. Shishi, naomba utangulie pale, leta mic. Shika mic kiongozi. Haya, shusha pombe pale. Tunaondoka. Sisi wote ni walevi, tumwachie msanii mkubwa aimbe.
Tambwe.
Kizazi.
Asante sana. Kwenye kuendelea kuiandaa EP yetu kuwa moja ya EP bora yenye nyimbo nzuri na kazi nzuri, baada ya kufanya wimbo na Mohamed Almanji kutoka Muscat, Oman. Wimbo ulitengenezwa na Tron, by the way. Tron ndo alifanya wimbo wa Asalamu Alaikum na Liza akasimamia kwenye mastering na kuhakikisha ngoma inakaza vizuri kabisa. Wimbo sasa hivi unaitwa Wayo, nimefanya na Yalvis. Tupo katika kutafuta vitu tofauti tofauti kuboresha. Kwa hiyo nikaona nitafute na mtu mmoja kutoka Ufaransa ili tuongeze uzito kidogo kwenye EP yetu. Production ya Mocco Genius. Asante sana brother, nimefurahi kukuona. Kwa hiyo naomba tupe masikio, ni moja wimbo mzuri sana ukiwa